Haya maji ni ya mvua ama yanatoka hapa chini? Yakuja na mvua? Kwa mfereji hakuna kabisa, sasa yankauka.
Hakuna kwa mfereji, kutumia haya.
Hata kunywa pia ni haya haya.
Hata kunywa. Kupata dawa haya, kupata na
Na labda mwafanya kuchemsha ama hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Ukitia hiyo dawa si mchanga tena chini. Lakini ukiwa huna lazima.
So maswali mazito sana ambayo niliweza kuuliza hapa baada ya kwamba nimepatana na sehemu ambayo maji ya mvua, endapo mvua yanyesha, basi maji yale yanamiminika pale na kuenda kutulia kwa muda ambao ni muda mrefu kiukweli kabisa. Na nilishangaa kuona wanakijiji wa sehemu hino, sehemu ambayo inaitwa Bamba kule nchini Kenya, ambako wanakijiji wa sehemu hino wanachota maji hapa wakitumia maji haya haya kunywa na kupikia na kuoga ama kujisafisha miili yao. Wakati ukumbuka kwamba ni sehemu hino hino pia ambapo wanyama pia vile vile wanakuja hapa kwa minajili ya kunywa maji haya hapa, na pia vile vile ukumbuke ni sehemu hino hino pia ambapo baadhi ya watoto wanakuja wanaoshwa miili yao hapa hapa ili mradi watakate kama kufanya usafi vile. Na bado vile sehemu hino hino kuna watu ambao wanakuja kufanya ile ambayo inaitwa recreation, kuogelea. Hasa kitu kilichonishtua ni ile baada ya kuona kwamba kuna familia ambazo zimekuja hapa kwa minajili ya kuchota maji ili waweze kutumia ndani ya majumba yao. Kisa na maana ni kwamba hakuna maji ya kutumia ndani ya kaunti ya Kilifi. Kiukweli ni jambo ambalo nimeshtuka na lilinishtua kwa sababu kwa maisha yangu ndio kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukiona. Ni vitu ambavyo nilikuwa nadhani kambe kama viko kwenye movie tu, tunaona tu kwamba it's like a content being created, like a movie sort of it, lakini kumbe ni vitu ambavyo vinaendelea na binadamu kabisa wanapitia. So uwezo kadhania maji kama haya, maji ambayo labda yamepita kinyesi fulani, kwa sababu kuna vituko tuko hufanyika huko kando ambako maji yakinyesha, mvua ikinyesha inazoazoa kila kitu na kuleta kwenye sehemu hino ambayo inakaa kama kijimto kidogo vile. Lakini pia ukumbuke Mwenyezi Mungu ni mkubwa, hata baada ya wana vijiji kuchukua maji haya na kuyatumia ili mradi yaweze kuwasaidia kukata kiu, lakini hawaumwi na tumbo wala hakuna kitu chochote ambacho wanapatana nacho kama madhara ya haya maji. Maji ni machafu, nakwambia ukweli, mimi nimeyaona, nimeyashika, nimeyashuhudia, ni maji machafu sana sana kiukweli, na nikaona isiwe kesi nilete hizi habari ili kila mtu aweze kuzijua na kuzisikia na ajue kwa nini anapiga kura na akipiga kura anatazamia nini.
Na ng'ombe pia ni hapa hapa, si ndio?
So you can just imagine ya kwamba familia hino ya wamama watatu hapa pamoja na watoto wao wanne, the other side pia kuna familia pia ambayo ina watoto pia na wamama pia vile vile, ambao ni watu ambao walirauka asubuhi mapema sana kwenda kupigia kura yule ambaye ni kiongozi wao, ambao walikuwa wanatarajia kwamba shida zao nyingi sana zitatatuliwa, lakini mwisho wa siku hichi ndicho walichopewa kama zawadi. You can just imagine ya kwamba sehemu nzima it's like a ward ama let's say like it's a ni tuseme ni jimbo fulani vile la sehemu ya Kilifi huko Kenya linakosa maji kwa takriban wiki mbili. Unatarajia watu kama hawa washughulike vipi ama watakunywa vipi maji? Kiukweli kabisa ni huzuni ukiona maji kama haya ambayo hata wewe mwenyewe yanakushinda. Isitoshe tu nikaona isiwe kesi nizurure sehemu hiyo nione, je, ni maji peke yake ambao wana vijiji hawa wanakosa peke yake ama kuna mambo mengine ambayo wanakosa ya kimsingi, ikizingatiwa ya kwamba ni wapiga kura kama wapiga kura wengine vile vile pia. Lakini kitu ambacho nilishangaa zaidi ni pale ambapo niliona kwamba hata barabara zao zenyewe, zile barabara ambazo ni za kupitisha magari kwenda sehemu ile, pia nazo ni balaa. Ni barabara ambazo hata ukitaka kutembea na pikipiki pia nayo pia ni balaa. Ni barabara ambazo ukipata mgonjwa ili aweze kuharakishwa kufika hospitali inakuwa balaa. Ni barabara ambazo mtu akitaka kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja mpaka nyingine, especially bidhaa ambazo Zinaharibika haraka haraka pasi kuwekwa kwenye jokofu pia ni balaa. Kiukweli nilishangaa kuona barabara zina mabonde zimechimbika huku na huku, na ni barabara ambazo wanasiasa wanazipitia. Wiki haishi lazima mwanasiasa apitie sehemu kama hino, na barabara iko hivi. So unaweza ukaimagine ni huzuni kubwa sana. Sijui watu wa sehemu za Bamba wana yani, I don't know how these guys are surviving this one without going for demonstration, without asking for their MP to do something. I don't know what is MP looking after, what is the MP waiting for. Sijui, yani sijajua mpaka sasa yule ambaye ni mbunge wao, yule ambaye anawakilisha sehemu ino ya Bamba, sijui nia yake ni gani baada ya kuona vitu kama hivi viko kwenye sehemu yake. You can just imagine kwamba hino ni barabara ambayo mwananchi anastahili apite ili afanye shughuli zake za kila siku. Na nilipojaribu kuuliza wanavijiji waliniambia kwamba hiyo ni afadhali. Niliambiwa tu kwamba hiyo ni afadhali, subiria kunyesha mvua, ama enda usafiri uje hapa nchini Kenya, urudi sehemu za Bamba, usubirie wakati wa mvua, ujionee vituko ambavyo haujaviona. Hii njia haipitiki, yateleza, na hata mtu ambaye labda hana usafiri wa gari ama wa pikipiki pia vile vile kutembea kwake inakuwa balaa. So I was like, hey, there is a solution. Lazima kuna solution. Solution ni kutengeneza barabara. Serikali ina pesa, kwa nini isitengeneze barabara? Hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa najiuliza, eh? Serikali ina pesa, kwa nini wasilipie wananchi maji ili wananchi wapate kunywa maji safi, wananchi wapate kupata vitu ambavyo ni bora, ambavyo viko kwenye nchi yao, ambavyo wengine ambao wako kwenye nchi yao pia wanapata, lakini hawa hawapati. Je, inastahili ya kwamba watu kutoka sehemu za Bamba kule ndio hawapaswi kupata haya maendeleo, ama watu kutoka sehemu za Bamba kule hawastahili ama hawakidhi hadhi ya kupata vitu ama mazuri kama yale ambayo wengine wanayapata na kufanya maduka makubwa makubwa? So ni vitu ambavyo yani watu ukifikiria kwa akili unaweza kujiuliza, what's going on, what is the matter? Ukiangalia kuna ma content creators wengi sana, mimi nitasema kwamba nitawaita ma social influencers ama media influencers ambao wengi wametoka hizi sehemu za huku, ikizingatiwa mtu kama yule mwanadada ambaye anafahamika pia vile vile ako na fan base kubwa, naye pia vile vile ametoka sehemu za Bamba kama hivi, na si yeye peke yake, wako kibao sana wanaume kwa wanawake. Ni kipi ambacho wamefanya ama ni sauti gani ambao wameipaza kwa muda ili mradi sehemu yao ipate mtu aje aamue kuitengeneza na ikuwe bora? Ni kipi ambacho walitangaza ama ni kipi ambacho walifanya kama juhudi ili hii sehemu ije itengenezwe na irudi salama vile ambavyo inastahili kuwa? Kiukweli kabisa niko na uhakika ni kwamba jibu la hasha, la hasha kabisa kabisa kabisa. Mi nimeangalia hii video na nilipokuwa nachukua ile video kidogo machozi yanibubujike, kwa sababu ukizingatia ni vijana wadogo maskini, wamama ambao hawana ni wamama ambao tuseme hawana tamaa na serikali yao tena, hawana tamaa na serikali yao tena.
Na ng'ombe pia ni hapa hapa, si ndio?